Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Hope you good, na mimi niko sawa pia. Karibu tena time nyingine kwenye story ambazo zimefanya vizuri sana Bongo kwenye nyanja ya burudani, and of course ni kupitia Public Media. Ninao story ambayo inamhusisha Nandy the African Princess pamoja na Konde Boy almaarufu hivyo, lakini jina lake anaitwa Harmonize, ambalo pia kwa kiasi kikubwa ama Rajabu watu wananiambia hivyo, au sio? Anatokea kwenye moja kati ya lebo yake ama moja kati ya lebo yake pia ambayo ameanzisha mara baada pia kuachana na uongozi wa WCB, nazungumzia Konde Gang Worldwide Music. And of course imekuwa ni kitambo kirefu pia baada ya kuweza kuachia ngoma kibao, and of course aliachia albamu yake ya Afro East. Baada ya hapo amekuwa akidrop video baada ya video kwenye ngoma tofauti tofauti, na ngoma ambayo sasa hivi ama video ambayo sasa hivi iko kwenye peak ni video ya Falling Love ambayo ni ngoma namba 3 of course, kama sio namba 2, namba 3 of course, Falling Love ambayo ameachia video na inafanya vizuri mpaka time hii hapa ilikuwa namba 3 on trending. Hatujui mambo yatabadilika kwa sababu mambo ya YouTube anytime pia yabadilika kutokana na watu wanavyoangalia, lakini pia speed ya watu wanavyoangalia. Sasa hiyo ijawa kesi sana. Nandy ameposti moja kati ya clip video pia kutoka kwenye hiyo video ya Falling Love, na yeye akaandika kutoka kwa Harmonize TZ, ngoma namba 3 kwenye Afro East, ila ni namba 1 kwenye playlist yangu, iko YouTube now, link kwenye biography yake, baada ya hapo utaipata. Ni kama kutaka ama anaipromote hivi hiyo ngoma ya mtu mzima Harmonize ama hiyo video ambayo imetoka Falling Love. Kwake yeye anadai kwenye playlist yake kwenye hiyo Afro East album ni ngoma ni namba 1 kwenye playlist yake, kitu ambacho pia kimeonyesha kwamba na mahaba na hiyo ngoma. Hitmaker wa Falling in Love Harmonize na Afro East albumu yake amethibitisha ujio pia wa kolabo yake na The African Princess, namzungumzia Nandy ambaye pia imekuwa ni exclusive of course. Hii ni baada ya Harmonize pia ku comment kwenye hiyo post ambayo Nandy alipost na kuandika next week we drop another one Queen featuring Damn Dead, ambao ni kuonesha kama una kazi mpya ambayo watafanya kama kolabo yeye na mtu mzima Harmonize. Namzungumzia Nandy the African Princess. Harmonize ameacha comment kwenye post ya Nandy mara baada pia Nandy kushare video ya Falling in Love ya Harmonize na ameandika next week we drop another one Princess featuring Tembo Dame Dade. Harmonize mpaka sasa pia ameshasikika kwenye nyimbo chache za wasanii wa kike Tanzania kama Lady Jaydee Mkongwe, lakini pia Queen Darling pamoja na Maua Sama. Hivyo Nandy pia ameenda kuongeza idadi kwenye listi hiyo ambayo anaongeza ile idadi ya kuwa na wasanii sasa wa kike wanne ambao amefanya nao kazi kwa Tanzania, na hii pia ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimesababisha kuweza kuona na comment za watu wengine ambao watakuwa wame reply hapo kwa Harmonize, kwa Nandy of course kwenye hiyo comment ambayo Harmonize ameweza kuiacha, ikiwa ni kama Harmonize pia ametumia platform ya kujuza umma wa Tanzania kwamba wana kazi mpya, and of course hii imekuwa ni kubwa kuliko. Na baada ya hapo pia amekuja kureply Nandy. Baadhi ya comment za wadau ambao wamereply, wengi wao wanasema sawa, nitafanya hivyo na itakuwa ni bonge moja ya ngoma naamini. Huyu mwingine anasema Harmonize, I'm crying, I will never regret for supporting Harmonize. Please, we want a video every week king, na kupenda bure. Huyu anaitwa John E, mmoja kati ya shabiki pia ambaye amekuja kureply. Baada ya hapo pia official Nandy, namzungumzia Nandy the African Princess, ame comment ama ame reply akaandika chai kama kukubali, na akaweka moto huku akinyosha mikono juu kwamba mwamba ni kama amesanua umma wa Tanzania kuhusiana na kile ambacho kina happen ama kitatokea time sio ndefu kwa sasa hivi. And of course nadondoka YouTube kona namna gani pia hii video itakuwa namba ngapi kwa sasa hivi, sijui kaa ishapindua humu. Jamaa bado iko nafasi ya 3 ikiwa na zaidi ya views 500,000, ikiwa ni siku moja iliyopita baada ya kuachia video yake ya Falling in Love official video. Ikumbuke audio ishakuwa dropped na ipo tayari, ilikuwa inafanya vizuri pia kupitia YouTube ya kwake. Na Harmonize pia hii video ilifanyika na Justin Campos na inaonekana kuwa kwenye mazingira tofauti tofauti, licha ya kwamba haijatumia location nyingi sana. Mmoja alionekana tu anaingia na gari, and of course ilikuwa ni moja kati ya video ambayo ni classic and actually iko imetulia na haijawa na vitu vingi sana huko ndani na haijawa na usumbufu hata kutosha. Kwa hiyo naamini pia Justin Campos ni kati ya videos ambazo alizifanya kwa Utulivu kwa sababu ilikuwa ni video ambayo kuna mwanadada tu anatokea and of course mwamba anaanza kumwelezea how he fall in love kwake, and of course huyu binti na mmoja kati ya binti mrembo pia, unajua unaweza ukawa na ndoto of course, ukawa ni miongoni mwa Mnyamwezi pia Mkulungwa nini, ukawa na ndoto yako siku moja labda, and of course uwe na mwanamke fulani ukawa unamuota kwenye ndoto. That's it. Mimi natia nukta kibabe sana na hii ni Public Media, and of course unaweza ukaendelea kuzipata zile official entertainment news ambazo zinafanya vizuri sana Bongo Tanzania, and usual tuko vizuri pia. Nikwambie time itakuwa nzuri kwako na kwangu pia kuhakikisha kwamba unapata hizi taarifa, kuhakikisha kwamba umesubscribe, na baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa inayopata hizi information za entertainment kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. Big shout out kwako.